Hello, karibu tena katika darasa la Jifunze Kujifunza na Mwalimu Makwaya. Na leo natamani nikutie moyo, natamani niongee neno ambalo litakusaidia kupiga hatua moja, litakusaidia kuvuka sehemu ambayo unapitia, litakusaidia kuinua imani yako, itasaidia kuinua hali ambayo ilishaanza kufa. Nataka tuzungumzie kitu kimoja kuhusiana na ushuhuda mzuri unatengenezwa. Ushuhuda mzuri unatengenezwa. Inawezekana kabisa kwamba umeanza kufanya jambo na unataka kufanya jambo, ni jambo zuri na ni idea yako ya maana, unaanza kuifanya, lakini ile unaanza tu kufanya, wale ambao ulitegemea watakutia moyo, wale ambao ulitegemea watakuwa na wewe, ndo wakawa watu wa kwanza kukukatisha tamaa, ndo wakawa watu wa kwanza ambao wakaona huwezi kufanya hivyo. Ukishaanza kuona vitu hivyo vinatokea, kumbuka tu ushuhuda mzuri unatengenezwa. Kuna wakati yani hivyo kwamba ni biashara unafanya unashangaa imekata, wale watu ambao unawadai hamna hata mmoja anayepokea simu, wale watu ambao unajua kabisa kwamba naenda kwa fulani atanisaidia hiki na hiki, unaenda unawakosa. Wale watu ambao ulitegemea kwamba simu yao moja tu wakiongea kwenye hiyo ofisi uliopo utasaidiwa, na wenyewe hawafanyi hivyo. Ukiona bado upo kwenye hiyo hana, usikate tamaa, usiogope, tukumbuka kwamba ushuhuda mzuri unatengenezwa. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kuna wakati Yesu yuko na wanafunzi wake sehemu nyingine mbali kabisa, alafu kuna sehemu kuna rafiki yake mmoja anaumwa, na dada zake wakamtumia taarifa, wanamwambia yule umpendaye, yule rafiki yako hawezi. Lakini Yesu hakwenda. Anawaambia wanafunzi wake, anawaambia kwamba I say, ugonjwa huo sio wa mauti, ugonjwa huo si wa mauti, bali Mungu atakwenda kutukuzwa. Wale wadada, wale wanawake wawili wanafikiria labda Yesu atakuja. Ikapita siku ya kwanza Yesu hakutokea, lakini kumbe ushuhuda mzuri ulikuwa unatengenezwa. Yaani hawa hivyo, yule mtu akafa, na alivyokufa bado ikapita siku ya kwanza, ikapita siku ya pili, siku ya tatu, Yesu hajaibuka. Siku ya nne anaibuka na wanafunzi wake katika ule msiba. Yule ndugu ameshafariki. Mariamu na Martha wanaambia baba, anaambia mwalimu, ungalikuwepo rafiki yako asingalikufa, ungalikuwapo ndugu yetu asingalikufa. Yesu akalia kwenye ule msiba, akawaambia yuko wapi? Akawaambia tushamzika bado. Akawaambia hajafa, amelala. Anaambia najua unaongelea kuhusiana na ufufuo wa kiyama. Ila Yesu anaambia no, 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 twendeni, twende kwenye hilo kaburi, twendeni wapi mlipomlaza. Wanampeleka Yesu alikomlaza. Wakati huo kina Mariamu na Martha wameona kila kitu kimeenda ovyo. Yule ambao walitegemea Yesu angekuja, walitegemea kwamba Yesu angemponya, hakikutokea. Inawezekana kuna wakati unapitia, unategemea mchungaji angekuombea, unategemea kwamba yule mtumishi unayemwamini angetamka neno hivyo, alafu wote wanakata, hakuna anayefanya hivyo. Na kutia moyo kwamba usiogope, ushuhuda mzuri unatengenezwa. Alafu Yesu anakwenda bwana kwenye lile kaburi, anaambia hebu litoeni jiwe. Wakalitoa jiwe. Alafu Yesu akamuita Baba, akasema Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia na siku zote unanisikia. Akaita Lazaro, njoo huku nje. Lazaro akatolewa nje akiwa yu mzima. Ukawa ni ushuhuda mkubwa sana katika nyakati zile, na watu wengi wakamwamini Kristo kupitia kufufuliwa kwa Lazaro. Watu wengi wakaamini, ule ushuhuda ukawa ni mshuhuda mkubwa sana. Lakini ukiangalia mazingira ambayo ushuhuda umetengenezwa, unaangalia aliumwa, Yesu akawa kama hana mpango, kama hana muda wa kwenda. Ndio kwanza anawaambia wanafunzi wake twendeni sehemu nyingine. Anawaambia ule ugonjwa si wa mauti, bali Mungu apate utukufu. Hata mimi nakwambia kwamba hiyo biashara unayoifanya unaona kama inakufa, haitokufa. Mungu anataka kutengeneza ushuhuda mzuri. Hayo mahusiano unaona kabisa kwamba ni mahusiano sahihi, yanayumba, usiogope, hayatakufa. Mungu anatengeneza ushuhuda mzuri. Hicho kitu unachokifanya, hiyo ndoa yako ambayo unayo, unapambana, unafanya nini, unaona kabisa kwamba umefika mwisho, usiogope, ushuhuda mzuri unatengenezwa. Ukijiona uko hai kwenye uwanja wa mapambano, pambana, kwa sababu bado ushindi unaweza ukawa wa kwako. Upo kwenye uwanja wa mapambano, pambana, fight, pigana, pigania hicho. Kwa Mariamu na ndugu yako anafika, alafu Yesu anamfufua. Ushuhuda mzuri unatengenezwa. Watu wengi sana huwa tunakimbia wakati ushuhuda mzuri unatengenezwa. Hakuna ushindi mzuri kwenye mechi nyepesi. Hakuna shujaa kama hakuna kupambana. Hakuna hakimu mzuri kwenye kesi laini. Hakuna nahodha mzuri kwenye bahari ambayo haijachafuka. Vyote tunatengeneza mashujaa wakati wa magumu. Hakuna shujaa ametengenezwa wakati wa amani.
There is no. Lakini wakati wa ngumu, wakati wa magumu, wakati wa patashika, hapo ndio tunajua nani ni shujaa, ndio tunajua nani ni hodari. Kwa hivyo wanavyovipitia, nikutie moyo, ushuhuda mzuri unatengenezwa. Usiogope. Kesho, kesho kutwa watu wakiangalia wanasema kama yule aliweza, kama yule alifanikiwa, hata ile la kwangu linapita. Usiogope, unachokipitia ni kwamba ushuhuda mzuri tu unatengenezwa. Mungu anaotengeneza ushuhuda mzuri, hata kuacha, yuko pamoja nawe hata utimilifu wa dahari. Imefika wakati ambapo hiyo jeshi la Wamisri liko linakuja, mkuku wanawafuata, alafu hawa Waisraeli wanakaa mbele, kuna bahari ya Shamu, nyuma jeshi linakuja, kushoto kulia kuna milima mirefu, hawajui wafanye nini, wakaanza kulia. Naona kama Mungu anamwambia Musa, usiogope, ushuhuda mzuri unatengenezwa. Mungu anaongea na Musa, anamwambia Musa, angalia mbele, kwamba unapitia hilo jambo lako ngumu. Na Mungu anakuambia tena leo, angalia mbele, usiangalie nyuma, usiangalie kushoto, usiangalie kulia, angalia mbele, nenda songa mbele. Anaambia waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Alafu Mungu anawaambia piga maji kwa fimbo, maji yanagawanyika, bahari inagawanyika, alafu Waisraeli wanapita katikati ya hiyo bahari. Inawezekana kuna bahari ngumu mbele yako, itapigwa na utapita hapo katikati, alafu wale maadui ambao walikuwa wanawafuata na wao wakapita, alafu maji yakafunika. Baada ya kuvuka, ndipo hapo ambapo wanaimba ule wimbo wa Bwana, wanaimba farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Lakini hapo nyuma walikuwa wanaona wamefika mwisho. Kumbe Mungu anatengeneza ushuhuda mzuri, Mungu anatengeneza ushuhuda mkubwa. Huo ushuhuda kwenye hilo unalopitia kuna ushuhuda mkubwa unapita. Mungu anakuambia usiogope, hao unaona leo hautowaona tena. Bwana atakupigania nao utanyamaza kimya. Ila ukivuka kwenye hapo, ushuhuda mzuri unakuwa umetengenezwa. Naamini ni maombi yangu na kuombea, usikate tamaa hicho unachopitia, ni ushuhuda mzuri unatengenezwa. Tukutane wakati mwingine katika darasa la kujifunza kujifunza na Mwalimu Makwaya.